Gilbert Deya ambaye amekuwa akikumbwa na kesi ya sakata ya wizi wa watoto wachanga. Deya alifikishwa humu nchini mwendo wa saa 11 alfajiri hii leo na kupokelewa katika makao makuu ya ujasusi ili kuandikisha taarifa na baadaye kupelekwa mahakamani ambapo anatarajiwa kufunguliwa upya mashtaka dhidi yake. Mhubiri huyo mwenye umri wa miaka 65 amekuwa kwenye orodha ya majasusi wa kimataifa tangu mwaka 2004 kwa tuhuma za ulanguzi wa watoto. Naam, huyo ni Deya hapo akiwa katika kanisa lake lililoko Uingereza, na kulingana na taarifa ni kanisa lenye zaidi ya wafuasi 35,000. Na hivi sasa basi tunawasiliana na mwanahabari mwenzangu ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hiyo kuanzia nyakati za asubuhi. Cecilia Wakesho, nadhani unanipata vyema kabisa, labda kutuarifu tu hivi sasa kunaendelea nini kuhusiana na kukamatwa huu kwa kurejeshwa humu nchini na hatimaye kufikishwa katika makao makuu ya CID, na ninavyofahamu hivi sasa yuko katika mahakama ya Milimani hapa jijini Nairobi kufunguliwa mashtaka.
Naam, Manzi, asante sana. Ni kweli mapema leo niliweza kuwasili katika makao makuu ya idara ya upelelezi kwenye barabara ya Kiambu hapa jijini Nairobi, ambapo mwendo wa saa 12 hivi huyo mhubiri tata Gilbert Deya aliweza kuwasili pale na kuandikisha taarifa na idara hiyo ya upelelezi kabla ya kuelekea ama kufululiza katika mahakama ya Milimani. Na kumbuka Manzu, Deya alikuwa amewasili mwendo wa saa 11 hivi katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta ambapo aliweza kutolewa kutoka Uingereza. Kumbuka wiki tatu hivi zilizopita mhubiri huyu alikuwa amejaribu kuwasilisha rufaa kwenye mahakama ya Uingereza kujaribu kukata rufaa kuhusiana na kesi ambayo imekuwa ikimzingira, kesi ya tangia mwaka wa 2004, kesi ya ulanguzi wa watoto. Vile vile kumekuwa na kesi ya madai ya kunajisi na pale tuliweza kupata kwamba mhubiri huyu makosa hayo yamekuwa yakimzingira, lakini ameweza kurejeshwa hapa baada ya rufaa hiyo kutupiliwa mbali, na hapa nchini ndio maanake amefululiza hadi katika mahakama ya Milimani. Pengine kukumbusha tu Manzu, kumbuka hii sio kesi ya kwanza. Deya ama familia yake nzima imekuwa na mrundiko wa kesi hizi. Utakumbuka kwamba mnamo mwaka 2004 mke wake vile vile Mary Deya aliweza kufungwa miaka 3 kwa makosa ya kupatikana akiiba mtoto katika hospitali ya Kenyatta, hospitali ya kitaifa ya Kenyatta KNH. Kwa hivyo ni kesi ambazo zimerundikana na kufikia sasa na nimefahamishwa kwamba katika mahakama ya Milimani mbele ya Jaji Nicholas, jaji huyo anaitwaje? Mbele ya Nicholas Mutuku ameweza kuwasili pale kizimbani na anashtakiwa, mashtaka yake ni matano ya ulanguzi wa watoto ambayo anafaa kujibu. Kwa hivyo bila shaka kila mmoja atakuwa akiangazia swala hilo, manake madai ya ulanguzi wa watoto yamekuwa nchini na pengine huyu ni mmoja wa wale watu ambao wamepatikana na madai haya, na ikiwa ameregeshwa nchini basi itakuwa kesi ya kuangaziwa kwa makini kuona ikiwa atafungwa, atapewa kifungo cha maisha ama itakuwa vipi, Manzu.
Naam, kwa upande mwingine labda hivi sasa kesi hiyo imeanza na tunaarifiwa kwamba ni mashtaka matano ambayo yanayomkabili, na tukiangazia kule ambako ametoka katika safari yake kuanzia mwaka 2014 kumradhi, na unakuta pia hata maafisa wa kimataifa wa usalama pia wamekuwa wakimwinda sana, ingawa walikuwa wanajikinga na namna ambavyo wanavyoishi kule Uingereza kulingana na misingi ambayo imewekwa kwa wale ambao ni wahamiaji katika sehemu ile. Hali hii unaichukulia vipi? Je, kuna uwezekano kwamba hapa hapa Kenya haki itapatikana na hatimaye ukweli juu ya yale ambayo ameyafanya kuhusiana na huu wizi wa watoto, ulanguzi wa watoto katika kutoka hapa Kenya hadi kule Uingereza ni mambo ambayo haki hatimaye itapatikana?
Naam, Manzu, bila shaka ni swala tata na ni swala ambalo kila mmoja anazungumzia na anataraji pengine kutapatikana haki. Manake kumbuka, mhubiri huyo amekuwa ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa sio tu nchini Kenya bali pia katika Uingereza ambapo vile vile yuko na kanisa kubwa, kanisa ambalo lina wafuasi wengi sana. Na utakumbuka kwamba mnamo mwaka wa 2015 aliweza kuwasilisha rufaa nyingine tena hapa nchini Kenya dhidi ya mashtaka yaliyokuwa yakimzingira hayo ulanguzi wa watoto ambao wamekuwa wakiitwa Miracle Babies. Kwa hivyo rufaa hiyo aliweza kushinda na ikatupiliwa mbali kabla ya mashtaka mengine mapya kuanza na yakaelekea hadi Uingereza. Kwa hivyo watu wamekuwa wakishindwa kesi hii ilielekea vipi? Lakini pengine baada ya rufaa hiyo kutupiliwa mbali wiki tatu zilizopita katika mahakama ya Uingereza, bila shaka hilo ni pigo, na pengine kwa wengi ambao pengine wamewahi patikana ama wamejipata katika ulanguzi, watoto wao kuhusika kwenye ulanguzi, bila shaka watakuwa wanasubiri kuona kwamba haki imetendeka kwao. Kwa hivyo ikiwa amepatikana na mashtaka matano, basi tunatarajia kwamba pengine moja yao iwe pengine afungwe, iwe haki kwa baadhi ya watu ambao wamepatikana kwenye mazingira kama hayo. Manzu.
Naam, asante sana kwa taarifa hiyo ambayo umetuletea kwa njia moja kwa moja ukiwa katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi. Cecilia Wakesho hapo akituarifu zaidi kuhusiana na kile kinachoendelea.